Kuwa watu 13 walifariki baada ya kulipuliwa kwa kilipuzi katika mji wa Elwak, kaunti ya Mandera. Duru za polisi zinadokeza kuwa shambulizi hilo lilitokea nje ya mkahawa mmoja katika mji wa Elwak ambao mara nyingi hutembelewa na watu wasio wenyeji. Huenda lilitekelezwa na wanamgambo wa kundi haramu la Al-Shabaab. Hili ni shambulizi la pili la aina hiyo kutekelezwa kwa rukwama inayovutwa kwa punda.
Elwak, kaunti ya Mandera. Wingu la huzuni lilitanda kwa wakazi kufuatia shambulizi la kigaidi lililosababisha vifo vya watu 13 na wengine kadha kujeruhiwa leo asubuhi.
Nilisimama nikaanza kuongea na wenzangu. Sasa ndio niliona watu wameanza kuamka mahali walikuwa, kuangalia ni moshi, na nikasikia mlipuko mkubwa. Kuangalia mahali walikuwa wameketi, sasa si ndio nimeona watu kama wanne wamelazwa chini.
Kulingana na maafisa wa polisi, washambulizi walitega kilipuzi katika rukwama inayovutwa kwa punda ili kukwepa kukamatwa na kulipeleka kwenye mkahawa mmoja ambao mara nyingi hutembelewa na watu wasiokuwa wenyeji kabla ya kuilipua. Watatu kati ya waathiriwa 13 wanaaminika kuwa raia wa Ethiopia.
Kulikuwa ni incident imefanyika hapa town Elwak. Kulikuwa na watu hapa, watu huwa wanakuja kukusanyika kuangalia kazi, kungoja kazi. Sasa katika ile harakati ya usubuhi tumesikia mlipuko kubwa, kapiga watu taka kufa, wengine akaumia, watu wengi sana wameumia.
Kwa sasa kundi la mashirika mbalimbali ya usalama linashika doria inayoongozwa na wanajeshi wa ulinzi wa Kenya, huku wakazi wakitoa wito wa kuimarishwa kwa usalama.
Hali ya usalama imekuwa ni mbaya sana upande huu wa North Eastern. Sasa tunaomba serikali tusaidie sana, iangalie upande wa usalama.
Mbunge wa eneo hilo Abdul Haro alikashifu kisa hicho na kuahidi msaada kwa walioathiriwa, wakiwemo majeruhi wanaotibiwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Elwak. Giverson Maina, Darubini.